Uhondo TV, jina langu ni Fadhili Komba na nipo hapa katika Pasaka Veteran Bonanza ambalo limefanyika hapa katika jiji la Dodoma, ambapo limehusisha timu 8 ambazo zimecheza hapa, ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Anatueleza zaidi.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu watumishi veteran kwa kuandaa bonanza hili ambalo ni la mara ya kwanza kushirikisha timu kutoka sehemu mbalimbali za nchini kwetu Tanzania. Lakini nimefurahi kwa sababu hii inajenga umoja, inajenga mshikamano, lakini inaongeza pia na urafiki na udugu miongoni mwa wanamichezo. Niwapongeze kwa wazo hili zuri, na kama mnavyofahamu kwamba Dodoma ni kati ya maeneo ambayo hivi sasa tumechangamka sana kwenye sekta ya michezo. Tuna michezo, mashindano mbalimbali yako hapa ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini natumai pia yanaongezeka mashindano haya ya watumishi veteran na yenyewe kama sehemu ya mashindano rasmi katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo nawapongezeni sana, sababu mnafahamu Dodoma tuna ujirani mwema Ndondo Cup, alafu tuna Ndondo Cup ambayo huwa tunafanya na Shaffih Dauda hapa. Haya ni mashindano makubwa mawili katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini limeingia na hili pia la maveteran, na yenyewe nimelifurahia sana, na mmeanza mwaka huu. Bahati mbaya sana sikuwa na taarifa mapema, lakini mwakani nataka niwaahidi tutakuwa pamoja, tutalifanya liwe kubwa zaidi ili iweze kuvutia watu wengi. Ndugu zangu, michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Natumai michezo hii imewafanya muwe pamoja, mmejuana, mmeshirikiana na mtaendelea kuendeleza udugu na urafiki wenu kama sehemu ya kuijenga Tanzania moja. Kuzileta timu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa ni ishara ya kwamba Tanzania yetu ni moja yenye amani, upendo na utulivu. Na niwaombe tutumie fursa hii. Tunafahamu kwamba nchi yetu imejengwa kwenye msingi wa umoja, upendo na mshikamano. Na naomba tuendelee kuiishi na tuifanye sisi kuwa watu wa moja, tupendane, tuheshimiane na michezo iwe kichocheo cha kutufanya sisi tuendelee kuwa wamoja. Naamini kabisa kupitia katika michezo, pamoja na kwamba ni burudani, lakini pia inawajengea afya nzuri, kwa sababu asilimia kubwa ambao mnacheza hapa ni watu ambao mmecheza zamani. Nimefurahi kumuona ndugu yangu Nduda hapa. Ingawaje ninawapongeza sana ndugu zangu wa Tanga. Mnapiga penalty za kiwango cha juu sana. Hata veteran wa Dodoma pia na nyinyi mmepiga penalty nzuri sana. Nimefurahi kuona penalty za kiufundi sana. Lakini imekuwa ni burudani kubwa sana. Na imekuwa siku ya leo, siku ya Jumapili ya Pasaka, tuko hapa kufurahia, na baadaye saa 10 tutakuwa tuko kule Amani Zanzibar kuwaunga mkono wenzetu kwa jambo kubwa la kinchi. Naomba nimalizie kama ifuatavyo. La kwanza, nataka niwaahidi kwamba nilichelewa kupata taarifa juu ya mashindano haya. Mwakani na mimi nitakuwa mmoja wa wadhamini katika mashindano haya ili kuyafanya yawe makubwa. La pili, nataka niwahakikishie kwamba sisi kwetu michezo tunaipa kipaumbele sana. Nimemsikia hapa ndugu yangu Kajuna akisema kuhusu kombe. Nikuombe ili kombe leo wakipewa liwe la kwao moja kwa moja, la mwakani mimi nitalinunua. Kwa kombe la mwaka huu ili muondoke nalo la kwenu moja kwa moja, la mwakani tutanunua. Lakini kwa sababu nimezisikiliza zawadi na mimi sipendi kuiangusha Dodoma, najua katika mashindano mengi yanayoendeshwa hapa nchini Tanzania, ukifuatilia katika mashindano ya kawaida, moja kati ya eneo ambalo tunafanya vizuri sana Dodoma Ni eneo la zawadi. Sisi tumeshafikisha kwenye Ujirani Mwema Ndondo Cup, mshindi wetu wa kwanza pale hivi sasa anachukua milioni 15. Kwenye mashindano ya Clouds Ndondo Cup, mshindi wa kwanza anachukua milioni 20 sasa hivi. Kwa hiyo sisi tumeshafika, tumesogea sana. Sasa kwa sababu nimeshtukizwa na leo ni sikukuu, nimeona kwa mabingwa wa leo kwenye ile zawadi yenu mliopata, basi na mimi naongezea milioni 1 hapo juu. Michezo oye! Michezo oye! Basi nawashukuruni sana, asanteni sana. Nazipongeza timu zote zilizocheza fainali, lakini nawapongeza sana Tanga kwa kuwa mabingwa.
Baada ya kuzungumza na mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, tumezungumza na mratibu wa mashindano haya pamoja na washiriki, na hivi ndivyo ambavyo wanatueleza zaidi.
Mimi naitwa Abdalla Kajuna, mwenyekiti wa watumishi veteran ambao ni waandaaji wa bonanza hili. Bonanza hili tumeliandaa kwa ajili ya kukutanisha watu wa mpira, kwa ajili ya watu wa mpira, kuwakutanisha, kujenga umoja na ushirikiano, kwa sababu hawa watu wa mpira ukikumbuka wamecheza mpira zamani, lakini kupitia hizi sikukuu tumekuwa na bonanza nyingi zinafanyika, lakini kanda hii ya kati haijawa na bonanza ya kukutanisha watu wa mpira wa kanda ya kati. Ukizingatia sasa serikali imehamia Dodoma, kwa hiyo sisi watumishi veteran, hii timu imeunganishwa asilimia kubwa na watumishi wa serikali ambao asilimia 80 tuko wanachama 157 mpaka sasa, lakini asilimia 80 ya wanachama ni watumishi. Kwa hiyo unaona watumishi tumehamia huko. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa tuko Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi, na ni vyema sasa Dodoma ikawa na bonanza la kuwakutanisha watu wa mpira wa zamani ambao watakaa pamoja kwa siku mbili, na tukachagua ni lini ambao utapata nafasi ambao na wako free, tukaona Pasaka ni kipindi kizuri. Kwa hiyo bonanza letu hili mwanzoni tulitegemea tuwe na timu 12, lakini mwitikio ukawa ni mdogo, lakini tunashukuru kwa sababu ndio mwanzo, tumepata timu 8 na tumefanya vizuri, ambazo mashindano yalianza jana siku ya Jumamosi, zimepigwa mechi 11. Leo finali tumecheza mechi 5 ambazo tumemalizia mechi ya jana ya makundi, lakini pia na mechi mbili za nusu finali, then mshindi akapatikana. Mashindano haya yatakuwa ni endelevu. Mwaka huu ndo tumeanza na tulikuwa nia tujifunze zaidi, lakini kila mwaka itakuwa kila mwaka tunaendelea na hii bonanza la Pasaka. Tunawakutanisha watu wa mpira waliocheza zamani hapa Dodoma. Mwaka huu tumepata mikoa mitatu iliyoshiriki, wakisha mikoa mitatu, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Lakini tunatamani mwakani tuwe na timu nyingi zaidi. Kama unavyoona Mheshimiwa Mavunde hapa ambaye alikuwa mgeni wetu rasmi akitoa zawadi, ameahidi pia kutusapoti kwa sababu kuandaa mashindano unajua inahitaji support kubwa. Kwa hiyo wakati tunaanza tumejivutavuta tukahakikisha tumefikisha, na of course nafikiri tumefanikiwa. Lakini mwakani tukipata udhamini zaidi, tunataka tuandae bonanza lenye timu nyingi zaidi na uwakilishi wa nchi kwa ujumla.
Samahani, huenda nimemiss.
Ndio.
Umegusia kuhusu malengo mahususi ya Ushagusia?
Tumeshahusia. Yes.
Na hii inaitwaje kwa kirefu, ni bonanza nini nini?
Ni bonanza. Hii ni bonanza tumeita watumishi bonanza Pasaka Bonanza. Yaani watumishi veteran Pasaka Bonanza. Itakuwa inafanyika kila mwaka. Tumesema watumishi veteran Pasaka Bonanza 2025, na maana mwakani itabadilika kwa 2026, itakuwa inaendelea hivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Rajab Dimoso, ni makamu mwenyekiti wa timu ya Tanga Veteran ambao tumeshiriki bonanza la watumishi Pasaka Bonanza ambao liliandaliwa na wenzetu ndugu zetu watumishi veteran kutoka jijini Dodoma. Tumefurahi kuwa sehemu ya waalikwa kwenye bonanza hili kwa sababu Tanzania tuna veterans nyingi, lakini sisi tulipokea mwaliko na kwa sababu timu yetu na yenyewe inaundwa na zaidi ya 99% ni watumishi, kwa hiyo tukaona ni wakati wa kuja kuwaunga mkono wenzetu kwenye bonanza hili. Tunashukuru kwa kila kitu, huduma ambazo namna walivyojiandaa. Tumecheza kwa muda ambao waliupanga, lakini huduma ambazo walikuwa wanatupa, tumeona waamuzi walikuwa fair, kwa hiyo tumeenjoy na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo ya kuwa mabingwa. Japo ndio ilikuwa nia yetu. Tulisema kama tunatoka Tanga tunaenda Dodoma pamoja na kuenjoy kwa support wenzetu, Lakini kimpendeza Mwenyezi Mungu basi tuwe mabingwa. Na ukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, lengo ambalo tumeliweka tumefanikiwa. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, kaka yangu kiongozi wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye pamoja na package ya zawadi ambayo iliandaliwa na waandaji, lakini yeye bado aliona thamani ya namna ya sisi kutuzawadia na akatusupport kwa kutupa kiasi cha shilingi milioni 1. Si kitu chepesi kwa mtu from nowhere kuja na akawapa zawadi ya milioni 1. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, na katika hili sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu katika ile nia yake basi amfanyie wepesi, na wakati ujao tukija Dodoma awe katika nafasi hii ambayo yupo sasa hivi. Asanteni sana.